Amber Lulu bana, wiki hii inavyoanza tu ni kama alizungumziwa sana. Yes, alizungumziwa baada ya kutuonyesha tattoo ya Fred Vunjabei kwenye mkono wake wa kulia, lakini yule aliyokuwa mpenzi wake anaitwa Loni kama sijakosea, something Law, ambaye ni video king, akasema kwamba yeye huwa anampa vitu Amber Lulu, anamlipia kodi, lakini Fred Vunjabei akamlipia 500,000 tu ya kodi, kaenda kuchora tattoo, ni kama amedharauliwa. Sasa tuiache hiyo pembeni. Amber Lulu anasema eti kumbe Paula ana tabia kama za kwake. Sasa ukianza kumwangalia Amber Lulu na Paula ni tabia gani zinashabihiana? I don't know, lakini Amber anasema Paula ana tabia kama za kwake. Sasa ni zipi hizo tabia ambazo Paula anazo na Amber Lulu anazo ambazo wewe unazijua? I don't know. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Sasa kama nilivyokuambia bana, mimi sijui tabia ya moja kwa moja ambayo Amber Lulu anaizungumzia, lakini yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameandika hivi: kumbe Paula ana tabia kama yangu, mambo ya kutoka aku. Sasa I don't know, mambo ya kutoka out. Paula anaenda out bana, kwani aende out Paula? Anaenda, lakini Amber Lulu kaandika hivyo tu, anasema kumbe Paula ana tabia kama yangu, mambo ya kutoka aku. Sasa ni yapi hiyo? Ni tabia gani ambayo Amber Lulu anaizungumzia? I don't know, lakini anachosema Paula ana tabia kama ya kwake. Lakini Paula pia ni wanamzungumzia kwa tabia nyingi. Ana tabia hii, anapenda wanaume, anapenda tabia zingine ambazo Amber Lulu naye pia anazungumziwa. Sasa sijui hii kauli kama Paula ameipokea kama ambavyo Amber Lulu ameitoa au Watanzania wameipokea kama ambavyo Amber Lulu ameitoa, lakini anasema kwamba Paula ana tabia kama za kwake. Sasa ni zipi? Wewe kama unahisi kuna tabia unahisi kwamba Amber Lulu anayo na Paula anayo, drop your comment. Mimi nimekwambia kile ambacho amekiandika Amber Lulu, Amber Milbil, Sarafina Jerry, Dravage and tuko na Webline Computers. Bye.